Naiangalia Cairo. Yaani mimi huwa nafikiria, ukiniuliza swali kuhusu timu kucheza na timu fulani, kabla ya kuiangalia ubora wa hiyo timu ulionayo wewe unataka kuisemelezea, tazama opponent, yani yule mpinzani wake, alafu tazama anaenda kucheza nayo wapi, tazama mazingira yao yakoje, yani nature ya hiyo timu wakiwa kwao inakuwaje. Kaskazini mwa Afrika kuna mambo mengi sana zaidi ya vitu ambavyo viko pale kwenye uwanja dakika 90. Nowadays kwa sababu tu tuna maendeleo, vitu vimekuwa viko wazi zaidi, lakini bado wanashindwa kujificha kuonesha kwamba wana vitu ambavyo haviko sawa. Nadhani umeona hata kwenye AFCON eh?
Ndio.
Yani wao hawaoni haya yani.
Taulo zinahusiana nini ndugu yangu?
Yani wao hawaoni haya, yani wao wako wazi kwenye kuhakikisha jambo lao wanachotaka wao liende.
Liende.
So ubora wa Yanga ambao wanao hapa ndani kwa miaka 4 mfululizo na huu wa 5 ni mzuri mkubwa, na unaashiria kwamba wana kikosi ambacho au timu bora kwa ukanda wetu kwa sasa hapa. Lakini anaenda against nani? Against Afrika nzima. Yaani Al Ahly ni bora Afrika nzima na hizo kina Yanga wote wakiwemo. Sio kama naeleweka. Huyu ni bingwa wa kihistoria, bingwa wa muda wote Afrika kwenye ngazi ya klabu, ana mengi makubwa ameyafanya, matarajio makubwa, sponsors thamani yake ni kubwa, ana nyota mahiri wenye thamani. Yes, inawezekana imelegalega, sio vile ambavyo tunavyoitaraji. Yanga imeimprove. Unajua watu wengi huwa tunashindwa kuelewa. Sometimes utasema Al Ahly imeshuka, utajisahau kwamba timu pia saa hii zimepanda.
Ndio.
Pyramids ambayo tunaiongelea ya Fiston Kalala Mayele sio ile ya miaka 4 nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukasema ah, mbona Pyramids anafunga Al Ahly? Sio kama Al Ahly kashuka, ila Pyramids imeboreshwa. Hapa naeleweka eh? Zamani ilikuwa ni ngumu sana kwenda huko kaskazini na kuweza kupata hata sare. Lakini Simba alienda kwenye AFL hapa 2-2, kule 1-1. Sijui kama naeleweka vizuri. So kwangu mimi Yanga anaenda kucheza na timu yenye ubora barani Afrika, lakini Yanga imeboresheka, imetoka pale ambapo ilikuwa awali, imesogea hatua nyingine. I wish them all the best kwa sababu klabu zetu hizi zikifanya vizuri zinaendelea, sio kwamba zinatengeneza, zinaendelea kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya sisi kuendelea kushikilia ku maintain zile nafasi nne ambazo tulizonazo za ushiriki klabu bingwa barani nini Afrika. Na nini tija yake? Hizi klabu zinavyoendelea kushiriki ndio tunapata hata hizi interview hapa saa hii nyinyi mmekuja. Nelly pamoja na nani? Na Matole. Umeelewa vizuri eh? Kusinge